Kuweka alama kwenye maisha yako.
Who has put a mark in your life?
Kuna watu mlichanjwa chale kwenye paji la uso, kwenye visogo, kwenye ndoto, mkiwa usingizini, na haijaondoka mpaka leo.
The people who got tattoos on your forehead, on your back, even in dreams, when you're in dreams. And it's not gone till today.
Mpaka leo haijaondoka.
It's not gone till today.
Kuna watu mliwekwa alama na waganga wa kienyeji.
The people who were put marks by witch doctors, maybe your grandmother
Huenda ikawa ni bibi yako au ndugu yako alikuchukua kupeleka kwa mganga,
or your relative took you to a witch doctor
ukaweka paa,
and you were put a mark.
ukaona kawaida, nilikuwa nasaidika, lakini kumbe ile alama wanaijua mpaka kuzimu,
And you saw it normal that you're being helped. But the mark is known even in hell.
na mpaka leo inafanya kazi. Imechafua taaluma yako, imechafua future yako,
It has dirtified it has destroyed your future.
imechafua afya yako,
It has dirtified your health.
zaidi sana imetengeneza connection na kuzimu.
Most of all, it has made connection with hell.
Kwa hiyo kuzimu inakuona wakati wote wanapokutaka.
Hell sees you at any time they want to see you.
Wachawi wanakuona wakati wanapokutaka.
Witches see you at any time they want to see you.
Wanakuona asubuhi, wanakuona mchana, wanakuona usiku.
They see you in the morning, in the afternoon, in the night.
Huna mahali pa kujifichia.
You don't have anywhere to hide.
Wanakutambua kama wakwao.
They know you as theirs.
Leo hiyo alama ikafutike.
Today that mark is being wiped off.
Leo hiyo alama ikafutike.
Today that mark is being wiped off.
Leo hiyo alama ikafutike.
Today that mark is being wiped off.
Leo hiyo alama ikafutike.
Today that mark is being wiped off.
Sema amen.
Say amen.
Haijalishi
It doesn't matter
muda wako wa kuabudu nyumbani mwa Mungu,
your time to worship in the house of God.
haijalishi jina la kanisa ulilo nalo au jina la dhehebu na dini ulio nayo,
It doesn't matter the name of the church you have or the name of religion you have.
kama adui anakujua na hujui jinsi ya kutoka mikononi mwake,
If the enemy knows you and you don't know how to come out of his hands, you are in trouble.
uko tabuni, upo kwenye mateso.
You are in danger.
Zunguka utakavyozunguka, ukikosa mahali sahihi pa kufunguliwa, uko katika mateso.
Go about as you can. If you lack the right place to be delivered, you are in trouble.
Fanya ufanyavyo, toa sadaka uwezavyo.
Do as you can. Give offering as you can.
Kama ile alama haijafutwa, haijaharibiwa, upo kwenye mateso.
If the mark is not wiped off, it's not destroyed, you are in misery.
Mikosi, balaa, nuksi, magonjwa vitakuwa sehemu ya maisha yako.
Curse and diseases will be part of your life.
Kuna haja kubwa siku ya leo ya Mungu kuhusika na malaika zake katika kuyafungua maisha yako.
There is great matter in this day of God to be concerned with his angels in delivering your life.
Tumeshasikia sana neno, tumeshahubiriwa sana, wengine tumeshasoma vitabu sana vya mtumishi yule, vya mhubiri yule, vya watumishi wale, lakini mbona kuna vifungo vingine havijatoka?
We've heard a lot of the word. We've been preached to. We've read books of that servant and that preacher. How come there are bondages that are not gone?
Kama ni kupewa zawadi, huenda sasa hivi ungekuwa na masters ya kusoma vitabu vya watumishi wengi,
If it's been given a gift, you may be having masters of reading books of servants of God.
lakini mpaka sasa vifungo bado vipo.
But till now, the bondages are still there.
Unachohitaji sio kujaza sana vitabu vya watumishi wengi, DVD za watumishi wengi ambazo umezisikia.
What you need, not to fill with books of servants, of the servants that you've heard of.
Unachohitaji ni nguvu ya Mungu ambayo itabadilisha maisha yako.
What you need is the power of God that will change your life.
Nguvu ya Mungu, haijalishi Suguye umemsikia mara ngapi,
It doesn't matter how many times you've heard Suguye.
haijalishi umemsoma mara ngapi.
You've heard him how much.
Unachotakiwa kikubwa kupata kwenye maisha yako ni nguvu ya Mungu ya kunusuru katika mateso ulio nayo,
What you need in your life is the power of God and securing in the misery that you have,
ya kunusuru katika mauti ulio nayo.
to get you out of the death that you have.
Uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive.
Sasa leo
Now, today,
nahitaji imani yako iwe juu.
I need your faith to be raised.
Nini? Imani yako iwe juu.
Your faith should be raised.
Nataka leo tutengeneze historia.
We want to make a history today.
Makofi yako yamejaa polio. Tutengeneze nini? Historia. Na kama Bwana ameshanionyesha malaika zake wametanda hapa,
To make a history. The Lord has shown me his angels surrounding here.
kazi imebaki kwako.
The work is to you.
Ukifungua moyo wangu saizi, umejaa imani kuliko kawaida.
When you open my heart now, it's full of faith more than normal.
Sikiliza, mahali ambapo nabii yupo, majibu yapo.
Listen. A place where the prophet is, the answers are there.
Nasema tena, mahali ambapo nabii yupo, majibu yapo.
The place where the prophet is, the answers are there.
Mahali ambapo nabii yupo, kufunguliwa kupo, baraka zipo.
The place where the prophet is, deliverance is there. Blessing is there.
Niko hapa kama mjumbe wa Bwana, nimekuja kukuletea kile ambacho Mungu anataka upokee siku ya leo.
I'm here as the messenger of God. I bring to bring what the Lord wants you to receive today.
Haijalishi ukubwa wa changamoto yako, haijalishi ukubwa wa shida yako, nini ambacho kimekuzunguka, kansa, ukimwi, kisukari, presha, biashara kufilisika, wateja kukukimbia.
It doesn't matter the greatness of your challenge. It doesn't matter the greatness of your problems. What is surrounding you? Cancer, HIV, diabetes, pressure, business being bankrupt, children running away.
Leo mwisho.
Today is the end.
Naweka mpaka leo, naweka mpaka leo, naweka mpaka leo,
I'm putting a bound. I'm putting a boundary. I'm putting a boundary today.
naweka mpaka kati ya biashara zako na wachawi, kati ya biashara zako na nguvu za giza, kati ya biashara zako na walogaji.
I'm putting a boundary between your business and witches. Between your business and the power of darkness. Between your business and the sorcerers.
Naweka mpaka.
I'm putting a boundary.
Na leo niko hapa kusaidiana na malaika wa Bwana.
Today I am here to be assisted with the angels of the Lord.
Niko hapa leo kusaidiana na malaika wa Bwana.
To assist the angels of God.
Tunasema na kutupia kamba.
I'm throwing a rope to you.
Najua uko shimoni,
I know you're in a pit.
najua shimo nilonalo,
I know the pit you have.
na kutupia kamba.
I'm throwing a rope.
Nataka ile kamba ikutoe kule uliko,
I want that rope to get you out of there.
ikutoe kule uliko.
To get you out where you are.
Safari ya kwanza kwenda nje ya nchi, iwe ni kibiashara au kusoma, ukafanikiwe,
The first journey to go out of the country, whether in business or study, you shall prosper.
ukafanikiwe.
You shall prosper.
Ninakataa roho ya watalii ndani yako isiwepo kwa jina la Yesu Kristo.
I'm refusing the spirit of trouble to you, shall not be there in the name of Jesus Christ.
Hautaenda Marekani kutalii, hautaenda Uingereza kutalii, hautaenda Dubai kutalii, hautaenda China kutalii.
You won't go to America to visit. You won't go to America as a tourist. You won't go as a tourist. You won't go to China as a tourist.
Utaenda kufanya biashara nayo itafanikiwa.
You go and do business and it will prosper.
Utaenda kuinuka na utakuwa juu.
You will go to be raised up and you go high.
Utaenda kusimama katikati ya adui zako.
You go and stand in between your enemies.
Sema amen.
Say amen.
Oh my God, my God. Raso kabayakadi. Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Kuna watu ambao
There are people that
wameapa kwenye ulimwengu wa roho.
have fallen in the spiritual realm.
Ngoja nitembee kinabii katika maisha yako.
Let me walk in prophecy in your life.
Na nitaomba ukae kinabii kwenye maisha yako.
Stay in prophecy in your life.
Kuna watu wameapa kwenye ulimwengu wa roho, wakasema kabla ya Disemba utakuwa umefilisika.
There are people in the spiritual realm. And say before December, you'll be bankrupt.
Hautafilisika.
You won't be bankrupt.
Kuna watu wameapa kwenye maisha yako wanasema kabla ya Disemba, kabla ya mwezi wa 12 utakuwa umekufa na huo ugonjwa.
They said before December, before the 12th month, you'll be dead with that disease.
Na kansa ratiba ya kufa, hautakufa.
And you won't die.
Nasema hautakufa.
You won't die.
Kalenda zote za kichawi ambazo zimeelekeza kwamba kabla ya Disemba lazima ufe, kabla ya Disemba lazima ufe, na wengine wamewachimbia na makaburi yao ya kichawi, leo wazikwe wenyewe.
All the witchcraft calendars that are saying before December, you will die. Before December, you'll die. And others dead graves. Today they'll be buried by themselves.
Nasema leo wazikwe wenyewe, leo wazikwe wenyewe.
They'll be buried by themselves today. They'll be buried by themselves today.
Wazikwe wasizikwe?
Should they be buried or not?
Wazikwe wasizikwe?
Should they be buried or not?
Kalenda zao zote
All their calendars
na zimonita saizi kwenye ulimwengu wa roho.
I'm monitoring in the spiritual realm.
Kama waliweka miezi mitatu mitatu, kwamba kila baada ya miezi mitatu litokee jambo baya kwako,
If they put 3 months, that after every 3 months, a bad thing will happen to you.
leo nafuta,
I'm wiping off today.
leo nafuta.
I'm wiping it off today.
Sikiliza, miezi iliyobakia mbele ni mitatu, ni minne.
The months that are left before are 3 or 4.
Hii ni miezi ya ushujaa kwako, hii ni miezi ya ushindi kwako, hii ni miezi ya mafanikio kwako, hii ni miezi ya baraka kwako.
These are months of warriors to you. A month of conquering to you. Months of prosperity to you. Months of blessing to you.
Oh my God, my God. Nani Bwana amenituma kwake mchana wa leo?
The Lord has sent me today to him.
Kuna mwanamke mmoja saizi Mungu anamuinua.
There is one woman that the Lord is lifting up today.
Kuna mwanamke mmoja Mungu anamuinua saizi.
There is one woman that the Lord is lifting up today.
Kuna mwanamke mmoja Mungu anamuinua saizi.
There is one woman that the Lord is lifting up today.
Kuna mwanamke mmoja Mungu anamvusha saizi.
There is one woman that the Lord is.
Bwana akuvushe pale ulipo.
The Lord shall make you cross over.
Bwana akuvushe pale ulipo.
The Lord shall make you cross over.
Bwana akuvushe pale ulipo.
The Lord shall make you cross over where you are.
Silaha za adui zako lazima ziwakalie wenyewe.
The weapons of your enemies, they must settle upon them.
Silaha za wabaya wako lazima ziwakalie wenyewe.
The weapons of your enemies, they must settle upon them.
Narudia tena, silaha yoyote ile.
Any weapon.
Oh my God. Masore kebahande shekatalaha. Rosa maye ketre sumeletish. Reko blende resuze kepria. Razo kamalaha de sheketi. Suzamala aite kebrahando. Merekere zuri briva lahadosi. Kente keza, kente keza, izema lahando. Rapra falasuze etija. Etija shikeri marahante hei. Karasoka bayakadia. Oh. Nisikilize vizuri.
Listen well.
Hebu naomba stop kidogo. Asante kwa moyo wako wa kutoa mbele za Mungu. Naomba stop kidogo. Stop kidogo nisikilize.
Listen to me.
Tulia nisikilize kwanza. Simpi shetani leo nafasi juu ya maisha yako tena.
I'm not giving the devil today chance upon your life again.
Nasema leo simpi nafasi.
Today, I'm not giving a chance.
Simpi nafasi nyingine shetani juu ya maisha yako.
I'm not giving him another chance upon your life.
Narudia tena, nimeimonita kalenda yake.
I have monitored his calendar since yesterday.
Tangu jana nimekamata kalenda yake.
I've caught his calendar.
Na nikamwambia Mungu, kuna watu ambao sura zao,
And I told the Lord, there are people that their faces,
mapaji yao ya uso yamewekwa alama na adui.
their foreheads, they're put a mark by the enemy.
Na adui ameshikilia hii kalenda.
And the enemy has held the calendar.
Anasema huyu lazima nimmalize, huyu lazima nimmalize, huyu lazima nimmalize.
He said, I'll finish this one. I'll finish this one. I'll finish this one.
Nikamwambia Bwana, siku ya leo, siku hiyo ilikuwa saa 6:30 usiku.
And I said, Lord, today, it was testimony.
Nikamwambia siku ya leo hii kalenda haitafanya kazi juu yake mtu huyu.
And I said, today, this calendar won't work upon him.
Nikamwambia Bwana, hii kalenda haitakuwa na nguvu juu ya mtu huyu.
And I said, this calendar will be powerless before this person.
Nikamwambia Bwana, yeyote atakayepata neema na kibali cha kuingia WRM na cha kutazama WRMtv, kalenda yoyote ya kifo ifutike kwa damu ya Yesu Kristo.
Whoever will get grace and of getting to WRM and watching WRMtv, any calendar of death shall be wiped off by the blood of Jesus Christ.
Kalenda yoyote ya ufilisi ifutike kwa damu ya Yesu Kristo.
Any calendar of bankrupt shall be wiped by the blood of Jesus Christ.
Kalenda yoyote ya umaskini na ufukara ifutike kwa damu ya Yesu Kristo.
Any calendar of poverty shall be wiped off by the blood of Jesus.
Ninakwambia saa hizi
At this time,
wachawi, majini
witches, demons,
na kila aina ya udhaifu na ugonjwa ulioko juu ya maisha yako
and every type of weakness and diseases that is upon your life,
na yahesabu kama makaburi.
I'm counting them as graves.
Hayo makaburi leo yaanze kufukiwa.
Those graves today have been buried.
Hayo makaburi leo yaanze kufukiwa.
Those graves have been buried today.
Yaanze kufukiwa.
Been buried today.
Biblia imekuwa ikieleza habari za ushindi wetu kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo.
The Bible has explained by our conquering. From Genesis to Revelations, there is no place that a person of God
Hakuna mahali ambapo mtu wa Mungu anatajwa kushindwa machoni pa Mungu.
is listed to be defeated upon the eyes of the Lord.
Hamna.
There is no place.
Hamna.
There is no place.
Waliosimama na Mungu sawa sawa, Biblia imewahakikishia ushindi.
Those who stood with God well, the Bible ensures conquering.
Mungu amewahakikishia ushindi 100% kwenye maisha yao.
100% of conquering in their lives.
Kama uko mahali hapa leo, ushindi ni wa kwako.
If you're in this place today, conquering is yours.
Nasema ushindi ni wa kwako.
Conquering is yours.
Mshike mkono mwenzako kwa ujasiri, mwambie ushindi ni wa kwangu.
Hold your fellow in courage. Tell them, conquering is mine.
Mshike tena kwa ujasiri, mwangalie, mwambie ushindi ni wa kwangu.
Tell him conquering is mine.
Ratiba za mazishi kwenye familia yako zifutike kabisa leo.
The timetable of burials in your family shall be wiped off completely today.
zifutike kabisa leo.
should be wiped off completely today.
Iwe ni kwa wanao, zifutike kabisa leo.
Whether it's your children, should be wiped off today.
Biblia inasema achimbaye mashimo atadumbukia mwenyewe.
The Bible says, the one who digs pit shall go in it himself.
Aliyekuchimbia mashimo adumbukie mwenyewe.
The one who has dug a pit for you shall go into it himself.
Aliyekuchimbia mashimo adumbukie mwenyewe.
The one who has dug a pit shall go into it himself.
Mashimo ni makaburi, mashimo ni mauti, mashimo ni magonjwa.
Pits are grave. Pits are death. Pits are diseases.
Leo hayo mashimo adumbukie adui yako, wadumbukie adui zako, wadumbukie adui zako, wazame adui zako.
Today those pits shall go in your enemies. Your enemies shall go into them. Your enemies shall go into them. Shall go into them.
Ninauona upendo wa Mungu leo juu ya maisha yako.
I see the love of God upon your life today.
Ulikaa ukawaza, mbona Bwana aonekane kwangu?
You thought, how come God is not seen to me?
Mbona Bwana anionekanii katika hili na hili?
God is not revealed to me in this and that.
Mbona nimeshamwomba Bwana sana, mbona ile alionekana haionekani Bwana kama ananisaidia?
I've prayed to the Lord. The Lord is not seen helping me.
Utauona upendo wa Mungu juu ya maisha yako leo.
You see the love of God upon your life today.
Mimi Brother Nicholas nakwambia leo utauona upendo wa Bwana juu ya maisha yako.
My brother Nicholas is telling you. You will see the love of God upon your life.
Huku na huku. Huku na huku. Kama mawimbi utakuzunguka.
It will surround you.
Utakuzunguka.
It will surround you.
Ukikuzunguka baada ya hapa leo, utashangaa automatically maumivu ya kiuno yameacha.
It surrounds you after here today. You'll be amazed that automatically the pain of the waist has left you.
Alafu unajiuliza, kiuno kimeenda wapi?
And you're saying, where's the waist gone?
Utashangaa automatically ile mifupa iliyokuwa inalika, Mungu anaweka mifupa mipya.
You see automatically the bones that were being crushed, God is putting new bones.
Utashangaa virusi vya ukimwi kwenye damu vinaondoka vyenyewe.
You see HIV in the blood is going away by itself.
Utashangaa waliokuwa wanakuita wahehaye fukara wenyewe wanaanza kukutafuta, kwa sababu mahali ambapo fedha zipo huwa hapajifichi.
Those who are calling you poor, they are looking for you. In a place where money is, it does not hide.
Hapa mahali ambapo fedha zipo hapajifichi.
A place where money is, it does not hide.
Mwenye fedha huwa hajifichi, hata kama akijifanya avae kama fukara, wanasema tu anajifanyisha tu, anajilinda, anazo.
The one with money does not hide. Even if he was like the poor one. Say he's pretending. He has it.
Hata kama atavaa madabwada maviraka viraka, akasema labda ni njia ya kujizuia nionekane kwamba mimi sina kitu, nisije nikauawa na watu wabaya.
Even if he wore torn clothes. Say, is a way to obstruct that I don't have anything.
Watamwangalia sema, gari ile ya kwake, nyumba zile za kwake, wale watoto wale wanaosoma zile shule za kimataifa nje ya nchi ni wa kwake.
They'll say that car is his, that house is his.
Anavaa hivi, no, anazo.
Those are his children. He has it.
Na mimi nakwambia, ukitoka hapa huna haja ya kujificha ficha namna ya kuvaa, huna haja ya kujificha ficha namna ya kula, huna haja ya kujificha ficha namna ya kuendesha gari lako.
I'm telling you, when you come out of here, there is no need to hide on how to wear. There's no need to hide on how to eat. There's no need to hide on how to drive your car.
Vaa vizuri, tokea mbele za watu, weka mkono mfukoni, sema ninazo.
Wear well and go before people. Put your hands in your pocket and say, I have it.
Mungu wa Brother Suguye amenibariki.
God of Brother Nicholas has blessed me.
Aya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 . Sema leo ni leo.
Say, today is today.
Unajifichia nini?
What are you hiding for?
Unataka Mungu atukanwe?
You want God to be insulted.
Ukitoka hapa mkono mfukoni, kama ni mama pochi hapa, na unamwambia Bwana, mipango yangu ya fedha na miradi yangu lazima ikatimie haraka.
You get your hands in the pocket. If it's a woman, the pouch is there. And you say, my financial plans will come to pass quickly.
Sikia, umekuja hapa sio kwa mganga wa kienyeji, umekuja hapa kwa masihi wa Bwana, umekuja hapa mbele za Mungu, na Mungu amenipa upako wa kukuwezesha siku ya leo.
You've not come to a witch doctor. You've come to God's Messiah. Before God. And God has given me anointing to enable you today.
Eti unajua gari nitakuwa natembelea tu usiku wasiione, iweke kule kwenye nani yadi kule ndani, ifiche pale garage ndani, alafu mchana unaendesha kama kamkokoteni,
You're telling them to hide your car.
mchana unaendesha vifuu,
And you're driving strange things at afternoon.
unaendesha magari mengine ya ajabu, yani hata gani kama bajaji si bajaji. Ukikaa kwenye gari kama umekaa chini, wakati una gari zako za juu ziko umeziweka ndani, utaki watu waone.
You don't want people to see.
Una shida gani?
What problem do you have?
Au unaogopa kununua gari kubwa eti wakiona itakuwaje?
Usimshushe Mungu wangu. Ukitoka hapa leo, gari za thamani kubwa ni za kwako.
When you come out of here today, valuable cars are yours.
Ni za kwako. Waache waliokuwa wanakubeza waone kile ambacho Mungu wangu amekufanyia.
Let them the one are looking They shall see what your God has done for you.
Tunapotoa nafasi hapa mbele watu kushuhudia, maana yake tunampa Mungu utukufu.
When we give a chance to testify here, we give God the glory.
Tunawaambia adui zetu, angalieni Mungu wetu alivyo mkubwa.
We tell our enemies, look at how our God is great.
Angalieni Mungu wetu anayoyafanya.
Look at what our God is doing.
Walioandikiwa kufa, Bwana anakata mauti.
Those who are written to death, God is wiping off death.
Walioandikiwa maskini, Bwana anawapa utajiri.
Those who are written poverty, God is giving them richness.
Walioandikiwa magonjwa, Bwana anafuta magonjwa.
Those who are written diseases, God is wiping diseases.
Kwa hiyo tunasimama hapa tunawaonyesha maadui zetu ambao kimsingi ndio maadui zako, kwamba sikilizeni, muliandaa mauti lakini hamna mauti tena, wala hazikwi mtu.
We stand here. We show our enemies that matters are your enemies. That listen, you prepared death, but there's no death and nobody's been buried.
Kwa hiyo niko hapa kushuhudia wema wa Bwana.
I'm here to testify God's goodness.
Hauna watoto, ukitoka hapa umepata watoto, au nimekuombea una watoto, usiwafiche ndani, anza kuwasifia.
You don't have children. You've got children when you come out of here. When I pray for you, you've got children. Don't hide them inside. Start making.
Najua kuzaa Bwana Mungu amenisaidia.
God has helped me to give birth.
Angalieni watoto wao,
Look at my children.
mwangalieni huyo wa kwanza alivyo.
Look at the first one, how she is.
Unasema yani mdada wa maana.
A good lady.
Mwangalieni huyo mtoto wa kiume. Na wakati mwingine unawavesha singlet.
At times you put vests on them
Nini ile? Singlet, unawavesha singlet. Vifua viko wazi na vikaptula. Unaviambia tembeeni hapo.
and tell them, walk here.
Miongoni mwa silaha za adui kuwashinda watu wa Mungu, hofu ni mojawapo.
Among the weapons of the devil to conquer God's people is fear.
Hofu.
Fear.
Adui akiona wewe ni muoga, hey, msiwatoe ndani, hey, yule mimi bibi pale, hey, yule mama, hey, anasema hey, sasa hivi tunakumaliza.
When he sees you are scared, don't take them outside. He says, yes, we're going to finish you.
Lakini watoe.
Take them out.
Na Waswahili wanasema kwamba mchawi mpe mwana akuletee. Ukijua ndio sema huyo. Kamsalimie pale shangazi, eh? Unajua ushamwagia maji bavuni mwa Yesu.
You've already sprayed the water side of Jesus on them.
Na anatoka shangazi.
And he goes out.
Ataanza Alafu huyu hayuko kwetu, huyu yuko kwa nani?
It's not ours. Where is he?
Una adabu. Sasa huyu hajafanana na sisi, huyu hayuko kwetu kabisa.
He's not like us.
Huyu hata mama yake naona hayupo.
Even her mother is not there.
Tayari kuna vitu vinamuumiza ndani.
There are things that are hurting them within.
Kwa hiyo anatafuta namna ya kuingiza ubaya mkosane mule ndani.
They are looking for a way to put evil to get inside them.
Na ukiyasikia unamwambia, shangazi, hiyo copyright ya kwangu.
When you hear that, tell them, and
Ha.
it's my copyright.
Hiyo huyo mama yake 100 kwa 100.
That is a mother 100%.
Hebu angalia pua hiyo.
Look at the nose.
Angalia hilo paji la uso.
Look at the forehead.
Angalia hiyo mashavu. Angalia hiyo shingo.
Look at the cheeks of her.
Wewe huoni sawa sawa. Hata kama mwanao ni mweusi unasema sio alivyokuwa mweupe kama vile Mwarabu.
You don't see well.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Biblia inasema mjibu mpumbavu sawa sawa na upumbavu wake.
Answer the foolish one according to his foolishness.
Mwambie mwenzako, mjibu mpumbavu sawa sawa na upumbavu wake.
Answer the foolish one according to his foolishness.